Kwa hiyo ndugu zanguni, tuanze tuna arpeggio. Kwa hiyo kama nilivyosema nyuma kwamba kila kitu kinatoka katika major scale, na ndio maana kujifunza major scale mwanzoni ni muhimu sana, na vitu vingine unakuwa unavijenga. Major scale ni kama unavyojenga nyumba, ni msingi, unaanzia hapa na unajenga matofali juu hadi unaweka mabati hapo, baadaye unajua unapiga msasa, unapiga rangi hapo, baadaye mtu akija kuangalia nyumba nzuri, lakini kuna vitu ambavyo inabidi uvijenge jenge ndani yake. Kwa hiyo tukitoka katika major scale kama tunavyojua, tumejua jinsi ya kupata kodi ndani yake na jinsi ya kutengeneza maumbo matano katika major scale katika gitaa. Kwa hiyo arpeggio ni nini? Arpeggio ni kama nilivyosema, ni unachukua ile kodi unaivunja, unaipiga moja moja, ni C, lakini unaamua kuipiga hiyo ndio arpeggio. Kwa hiyo sasa arpeggio vile vile, kumbuka unapokuta palipokuwa na kodi pana arpeggio. Nikipiga C major kama hivi, kwa sababu C hapa ni C na hii hapa ni note tena iko katika C. Kwa vile vile naweza kupiga arpeggio. Hapo nimepiga arpeggio. Kwa hiyo sasa tufanye arpeggio katika C major scale tukitumia kodi zote. Na ndo nataka swala hilo kuleta ni ili ni zoezi ambalo sana litakusaidia, inabidi ulifanye siku zote katika ukuaji wako wa kimuziki, katika kila style ya kimuziki utakayoifanya, kwanza, yani kila style duniani itasaidia. Katika 1, kumbuka tuna do re mi fa sol la ti do. Katika 1 tuna nini maana ya arpeggio? Major scale imejengwa na noti tatu ambayo ni 1, 3 na 5, ndio zimejenga kutoka katika major scale. Tuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kwenda kwenye moja tena. Kwa hiyo ile moja hii C major unaona napiga noti nyingi, lakini hapo ukiangalia ni noti tatu tu zimepigwa hapo, sema zingine noti zingine zimejirudia, kwa sababu hapa ni moja, hii hapa nishuke hapa, hii hapa ni tano, hii tena ni moja, ni octave ya hii. Nikipiga hii hapa ni tatu, na tena katika tano, hii hapa ni tano sawa sana hii. Kwa hiyo ni noti tatu tu, na hizo noti tatu nikizipiga bila kushika zote naenda. Kwa hiyo nimesema kila major, ukipiga major chord ni kwamba umechukua 1, 3, 5 kutoka ndani ya major scale, ukianza katika ile note ambayo ni ya kodi, yani ni kama hapa siaji hapa ya C, napiga C. Kwa hiyo nimeanza katika hii hapa na hesabu ndo 1, naruka 2 naenda kwenye 3, naruka 4 naenda kwenye 5. Kwa ni 1, 2, 1, 3, 5, nikiendelea naenda 7. Na ukipiga major scale, ukipiga G, D, C7, unaposikia C major ni kwamba mtu akisema C major ni kwamba nimetumia noti tatu ambayo ni 1, 3, 5 na kwa C major. Nikisema C major 7, unaposikia wanaposema C major 7 ni kwamba umeongeza ile noti ya 7, ndio maana unasikia 7 7, ndio inakuwa sasa 1, 3, 5, 7, kwa ndio inakuwa nimeongeza ile noti ya 7 hiyo katika major scale 7 1, ndio nimeweka. Unashika hivi, au ukishika kwa hivi hiki kidole unakitoa hiki hapa cha kwanza, unaipiga, tunashika vidole viwili, inakuwa C major 7 au C major 7. Unaona? Kwa hiyo nikipiga arpeggio ya C major nakuwa naipiga tu hivi. Kwa unaanza na kidole cha pili pale pale unapoanza C major scale, alafu unakuja kwenye nyuzi hapa ya ambayo ni ya 4, fret ya pili, alafu nakuja fret ya 5, nyuzi ile ya 4. Kwa naweza nikashuka katika noti hii, naona noti hii, noti hii, noti yake ya juu, noti yake ya juu. Kwa hizo noti tatu zi 1, 2, 3 zote zipo. Sometimes unaweza Unaweza kushika kama hivi au unashika hivi, ndo 1 2 3. Nikitaka unaweza nikaweka 7 ambao ni nyuzi ya tatu, fret ya 4. Kondo kidole cha kwanza, kidole cha pili, cha kwanza, cha nne, cha tatu, cha nne. Hiyo ndo arpeggio ya C major. Au na kwa sababu na hii ni C. Nimepiga arpeggio. Wakati mtu mwingine anapiga C. Kwa hiyo kitu kingine, hiyo arpeggio ya C major naitumia vipi? Jinsi ninavyoweza kuitumia ni kwamba nikipiga hii ni major scale, kitu nachokifanya hapo, labda kwa mfano mtu sio kwa mfano mtu anapiga C major. Ngoja niangalie kama naweza nika, yeah. Kitu nachokifanya ni kumbuka nina ile scale, ile umbo la kwanza ambalo, alafu katika lile umbo la kwanza nina arpeggio ya C ambayo ni, na mtu sasa anapiga C. Kwa hiyo na vitu vitatu kwa pamoja, nina chord, nina arpeggio, nina scale. Kwa hivyo vitu vitatu naviweka kwa pamoja. Kwa hiyo scale, nikiwa na mtu akiwa anapiga kodi, vitu nakuona kitu kinachofuata ni unachokifikiria akilini ni arpeggio. Kitu cha tatu unachokifikiria ni scale gani ambayo unaweza kuitumia juu ya ile kodi ambayo ni major, umbo la kwanza. Kwa hiyo mtu akiwa anapiga hivi, labda wewe unapiga lead, unaweza tu hii hapa hii scale unaitumia katika kuitafuta arpeggio, kwa sababu huwezi kupiga muziki kama wakati mtu anapiga hivi. Kwa hiyo unaingiza na zile note ambazo katika ile major scale, lakini kitu unaangukia katika zile arpeggio. Kwa hiyo nikipiga, naona hii hapa ni tatu. Kumbuka tuna 1, 3 na 5. Hapa ni wakati napiga major, C major. Mtu tu anapiga wakati katika ile moja, mimi nitakuwa nafikiria ile arpeggio kama napiga lead. Alafu najua tena na ile scale. Ile nitakachokifanya nitakuwa naanguka katika zile arpeggio au naanza katika ile arpeggio. Naweza nikaanza katika tatu, nikaweka mbili ambayo haipo katika chord, lakini napitia tu. Naona nimeenda kuanguka katika tano ambayo najua ipo. Nimeanza katika tatu na katika tano. Kwa hiyo mtu anapiga C major, kitu chochote unapotengeneza muziki unazitafuta zile arpeggio, ni unaanza katika 1 au 3 au 5, unaangukia katika hizo hizo. Unaweza ukaanza katika ya nje, lakini au isisitizie, unakuja unasisitiza zile tatu. Unaweza nikaanza kama mtu anapiga, naweza kupiga, nimekuja kusisitizia hii tatu, nimeanza katika hii hapa, hii hapa katika ni si mbili, si ndio? Ni sawa sana hii 1 2, ni hapa. Kumbuka hapa ni hapa C, 1 2 3, do re mi, o do re mi. Kwa unaweza kwanza ro re mi, na sisitizia hii hapa. Kwa nini kinataka? Naona mtu akipiga, naweza nikaanza katika, nimekuja kusisitizia katika ile zile arpeggio, nikaenda, unaona nimekuja tena kusisitizia katika hii hapa. Yaani hapo ninachokuonyesha na kuonyesha jinsi ya kutumia kodi na arpeggio na tuko katika moja. Kwa hiyo fanyia mazoezi ya arpeggio ya moja ambayo inaweza kwa oh. Kama mtu anapiga major 7, Nikimalizia swala hili ni kusema kwamba arpeggio inaendana na kodi. Mtu akipiga major 7 lazima ujue kwamba hiyo wamesema wameingiza 7, kwa hiyo noti ya 7 imo ndani yake. Kwa na wewe unaiweka ndani yake katika ile arpeggio yako. Alafu Joshua katika kiasi uko katika major C, major scale ya C. Kwa unatengeneza melody yako au unatengeneza vitu unavyotengenezea, lakini unaenda unaweza na nimeenda kuangukia katika hizi hapa, hii hapa ni C. Nimeenda katika zote ni C. Naona nasisitizia katika hiyo. Kwa hizi zingine, hizi noti zingine ambazo ziko katika major scale nazifanya kama passing chord, ndio zinaitwa passing chord, not passing chord bana, samahani, passing notes. Zile note nazifanya passing notes kwenda kwenye arpeggio. Unajua kwamba katika C major nina 5, nina 3, nina 1. Kwa hiyo kama 4, 6 na 2 na 7, kama sipigi major 7 napiga major 2, nazifanya kama passing chord ambazo note tu na naongeza vionjo, kwa sababu siwezi tu nikapiga na sikia vizuri, lazima naweza nikatoka kwenye 6 kwenda kwenye 1. Una nimekimbia patana, ila nimeenda kuihakikisha hii 1. Na hapo ni wakati mtu anapiga labda rhythm iko kwenye C, akienda kwenye 2 na naamisha akili, naanza kufikiria arpeggio ya 2. Kwa hiyo basi hiyo ilikuwa ni arpeggio ya 1 na jinsi gani unaweza kuitumia. Asante ndugu zanguni, tuanze tena katika arpeggio ya pili ambayo naitumia katika D minor.